Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitaki muitike kama walemavu, maana hata mimi mwenyewe ni mlemavu, kisiitiki kama mlivyoitika nyinyi hivyo. Salamu ni jina la Mwenyezi Mungu, ameletewa maalum kama dua kwetu sisi. Na ndio maana hayaanzi mazungumzo kwa Waislamu ila kwanza waombeane dua ya amani, si ndio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kumbe mpo bwana. Kwa sababu si tumefahamishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu kwamba mtu yeyote atakayekuja kukuzungumsheni kabla hajatoa salamu mfanyaje? Msimuitikie. Hebu tazama, ukitaka kujua umuhimu wa amani, fikiria ile siku ambayo kidogo mmekwaruzana na shemeji pale ndani. Tazama ile hali inavyokuwa, ile picha pale nyumbani. Hata watoto wao kwa wao pia hawaongei, ingawa alokasirika mwingine. Kabisa, watu wanapishana tu kama mitumbwi iliyojaa bwana. Kabisa. Mpaka jambo liishe lile ndio utaona tumechangamka pale. Sababu gani? Imetoweka amani na imerudi amani. Ndugu zangu, mimi leo sina lolote la kusema, wala yale uliozoea Sheikh Uthman sina, na nyinyi mliokuwepo hapa yale mliozoea sina, isipokuwa nikwambieni kitu kimoja tu. Hili itaikumbusha nafsi yangu na nafsi zenu zikumbuke. Ni kweli tunakaribia ratiba muhimu na inayosubiriwa kwa hamu, lakini mnistahimilie kidogo. Nalo ni kwamba siku tatu zilizopita dunia imeadhimisha siku ya walemavu duniani. Najua wengi hamlijui hilo, kama mnajua wachache sana mliopo hapa. Ingawa mnajua na nyinyi wenyewe ni walemavu watarajiwa, ila Mungu akuepusheni msifikie kwenye ulemavu. Sasa kutokana na sababu hiyo kwamba wengi hamuijui siku hii, na sio hamuijui kwa sababu hamtaki, na sio hamuijui kwa sababu hamsikilizi radio, kwa sababu hamtizami television, vote mnatizama, lakini hamuijui kwa sababu nyinyi sio walemavu. Hivi katika sisi hapa kuna baadhi washa Google wanajua mpaka Eid al-Fitr itakuwa lini, kwa sababu tunaitaka wengi na tunaijua vizuri kwa sababu inatuhusu. Umeona bwana? Tunajua vizuri hiyo. Tunajua mpaka tarehe 1 mwezi wa 4 siku ya nini? Siku ya sasa kwa tunaijua wengi kwa sababu ina maana wengi. Sina maana hiyo, lakini umeona? Kwa hiyo kutokana na dunia imekaa ikatafakari ikaona kama kuna siku mpaka ya wajinga duniani, kundi maalum, kundi kubwa kama ile au kundi muhimu kama ile la walemavu, tukiliacha hivi hivi, maana yake litajihisi kutengwa. Na ndugu zangu, hakuna kitu mlemavu anakitaka kama faraja, hakuna kitu kingine. Sasa kwa hiyo dunia ilipotafakari ikaona faraja peke yake ni kujaribu kuitengea siku maalum kuzungumzia jambo lao, kuzungumzia majambo yao mabwana hawa au watu hawa, wakatenga tarehe 3 mwezi wa 12 kila mwaka kuwa siku ya walemavu duniani. Mimi naijua kwa sababu mlemavu. Sasa ninachotaka ninachohusia mimi nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu nyinyi, jitahidini sana kutumia vizuri viungo vyenu wakati bado vizima. Chumeni kila linalowezekana ambalo upatikanaji wake ni uzima wa viungo. Mimi kuna baadhi ya mambo siwezi kuyafanya ujue. Nyinyi mnaweza yote. Leo hapa mtu akiniambia hawezi kuwa jamaa, nitamshangaa kwa sababu miguu mizima na macho mazima. Mimi miguu yangu mizima, hata kama nitatamani kwenda kupata jamaa pamoja na wenzangu, mpaka papatikane mtu mwingine wa kunisababisha kufika huko. Akishindikana ndio siendi hivyo, kwa sababu mlemavu hana ratiba. Ratiba yote kaishikilia mwenye uzima. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo nalisema hili muelewe thamani ya vitu mlivyobeba katika miili yenu. Jicho linafunuka na kuona kile kinachoonekana, hiyo ni thamani kubwa sana, ingawa hujatafakari vizuri. Ukitafakari vizuri utaona kwamba umepata kitu cha thamani kweli kweli, na usingeweza kukichezea katika maeneo yasiyofaa. Hivi kweli ukakae dakika 90 kuangalia wanaume wenzio wanaokimbiza kidude kile cha mpira kweli?
Asante, asante.
Dakika 120 umekaa unaona wanaume wenzio wanakimbizana, tena umekaa uchi. Wanakimbizana kukikimbiza kidude, umekimbia huko titititi, wamekimbilia huko titititi, na wewe na umegeuka kikikiki, na umegeuka hivyo.
Kama ungetambua thamani ya jicho lako, ungetamani kutafakari, kutazama walakad zayyana samaa dunia kabisa. Ungetafakari uwezo na maumbile ya Allah. Muda mwingi jicho lako lingetazama hivyo, lingejikita sana kwenye hayo. Leo watu hata wakimuona mwanamke pale akipita kwa maumbile yake wanajikohoza vikohozi vya kinafiki hivyo. Umeona? Umeona? Pamoja na kwamba wameambiwa wasitazame, hata akitazama kwa bahati mbaya anazidi kuangalia, atafanya istighfari ya kinafiki, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Utakuja kujibu kabisa. Kwa hiyo sisi sote hapa ni walemavu watarajiwa, wengine tushafika, lakini namuomba Mwenyezi Mungu tena kwa mara nyingine msifike. Huku ni kugumu, huku ni kuzito. Sheikh Uthmani, yule msichana wangu ambao tulimfanyia harusi yule mwezi wa 11 mwaka jana ule, tayari ameshapata mtoto na mjukuu maana yake, na inasemekana akanifanania mwenyewe, lakini simjui, ingawa namuona niko nyumbani kwangu pale. Mimi mwenyewe sijijui, nyiwe zangu mnajijua, si ziko picha zenu sio? Na wakati mwingine mnakwenda katika nini ile drinks table, unajitizama kabla ya kutoka, shati limekaa sawa, mimi mwenyewe mpaka unafurahi, mashaallah, hapa ni da fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kaniumba vizuri mashaallah. Lakini mimi pale mwenzangu nikisimama hata mwaka sijijui, sijijui. Lakini kama ninavyosemaga siku zote, baadhi ya maeneo nimesema mpaka mke wangu ambaye tumepata mtoto aliotuletea huyo mjukuu pia simjui, ingawa naye. Lakini macho yako mwenzangu wewe unayo. Alafu changamoto hiyo ninayo toka na umri wa miaka 4 mwenzio. Wewe heti mpaka Qur'ani yenyewe ingawa unaona kuishika hujui kwamba inashikwaje. Itakuwa kama yule kiongozi aliyeitwa katika mahafali ya Qur'ani kisha akapewa nafasi akasema, nashukuru sana nimekaribishwa hapa, nimesikia watoto wamesoma Qur'ani, wengine wamehifadhi juzuu 30, wengine 25, wengine 10. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu tukikutana tena mwakani hapa wazidi zaidi ya hapa, mwenye 30 apate 50. Hajui na ni Muislamu. Wakati hajui kama 30 ndio mwisho, kwa sababu hajui chochote, macho yake yanatazama vitu vingine tu. Thumma la tusaluna yaumaidhin ani naim, kila neema itakuja kuulizwa. Mimi ni washukuru ndugu zangu nyinyi, kwa sababu mimi sijisikii vibaya, kwa sababu ile faraja kutoka kwenu napata. Nikifika hapa Sheikh Uthman wewe hujui tu, lakini kuna baadhi ya watu mashallah, kina Sheikh Kombo hapa mashallah, kina Juma Jaega na wengine wengi wote hapa wananifurahia nikifika, alhamdulillah. Hata baadhi yao kuacha maeneo na wanagombania kusema njoo mweke hapa, njoo mweke hapa. Inanipa faraja. Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri. Na wewe Sheikh Uthman kipekee, Mwenyezi Mungu akulipe kila laheri. Tutafakari sana haya. Tutafakarini sana haya. Tusikubali kupoteza poteza muda kirahisi rahisi tu kwa vitu ambavyo haviingizi chochote katika makapu yetu ya thawabu. Miguu yako usiruhusu iende popote tu. Kama hakuna pa kwenda, unadhani nyumbani itakuwa bora, bora ubaki kuliko kwenda katika eneo ambalo litakuwa linafurahisha nafsi tu, lakini huna ulichoingiza. Inakuwa habaa manthura muda wako. Habaa manthura thamani ya viungo vyako. Kabisa. Sasa hebu jiulizeni, kama hawa watu wengine hata si Waislamu, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa duniani limeweza kupanga, wakatafakari, kisha wakaja na wazo la kuwa na siku kama hii, angalau kuleta faraja kidogo kwa watu hawa. Je, Muislamu atakiwa awafikiri kwa kiasi gani? Afala tafakaru, afala tadabbaru? Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo.